Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Peter Madeleka ni mmoja ya mawakili wasomi kweli kweli hapa nchini Tanzania ambao wana heshima yao kubwa katika upande wa mawakili. Peter Madeleka amezidi kuzungumzia kuhusiana na kile kinachoendelea katika kesi ya Dr. Slaa. Peter Madeleka ni mmoja wa wasimamizi wa kesi hiyo ambao wanatetea upande wa Dr. Slaa. Nataka nikusomee kile ambacho Peter Madeleka ameweza kuzungumza kutokana na kinachoendelea katika kesi ya Dr. Slaa, na ifahamike kwamba Dr. Slaa tayari ameshakwisha kukaa siku 29, imebaki tu siku moja ili aweze kufikisha mwezi akiwa bado yupo lumande. Nataka nikusomee kile ambacho Peter Madeleka alianza kuandika hivi: hizi asali zenu walambisheni hao wanafiki wenzenu, kwangu mimi msisubutu kabisa, maana nitawafukuza. Mimi siwezi kumpigia magoti mtu ambaye anakomoa watu ili apate utukufu asiyostahili. Hayo ni maneno ambayo Peter Madeleka ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya mtandao wa Twitter. So akiweza kuandika hivyo kutokana na kile ambacho anakiendelea, akisema hizo asali zenu walambisheni hao wanafiki wenzenu, kwangu mimi msithubutu kabisa, maana nitawafukuza. Mimi siwezi kumpigia magoti mtu ambaye anakomoa watu ili apate utukufu asiyostahili. Hayo ni maneno mazito kweli kweli ambayo Peter Madeleka ameweza kuandika kwamba yeye hayupo tayari kabisa kwanza kupokea rushwa ya aina yoyote ile, akisema kwamba walambisheni asali zenu, hawezi kupokea fedha aina yoyote ile ili aweze kuwa upande tofauti na Dr. Slaa. Lakini pia akasema yeye hawezi kumpigia magoti mtu yoyote yule, atasimamia katika msimamo wa haki ili kuhakikisha kwamba haki inapatikana katika kesi ya Dr. Slaa. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hichi ambacho Peter Madeleka ameweza kuandika katika akaunti ya mtandao wa Twitter. Wa kwanza hapa kabisa namuona anaitwa God Love, anasema ila msiseme dawa ishapatikana, sijui imekuwaje bro. Lakini Janja anasema keep it bro. Baba P anasema hao watu mwisho wao inabidi ufike tu waseme kwa wakia hadharani na madudu wanayofanya. Jackson Abel anasema da, ama kweli Warumi 13:1-7. RM anasema maskini DPP hapo kaka, ni kutetea ugali si kwa njia hii ya kubebesha laana za bosi kuzipeleka nyumbani kwako. Njomba anasema dhambi za Madeleka apewe DPP. Lakini Junior anasema kumbe kuna vichupa vya utamu vinabembeleza. Mwingine akasema Alex anasema wewe na yule wa TLS mmelamba asali mzee, endeleeni kusota. Devi anasema mkielewa vibaya basi tu, ila kwangu msaliti ni msaliti tu. Nkubu anasema itabidi maneno kama Trump, lakini malengo yenu ya kuwageuza Watanzania hayatimii. BRA anasema usionevu, uonevu una mwisho wake. AD anasema wakija waite wezi umma waamue. Dute anasema tungeamua kutumia njia za asili tu kupambana na watu hawa tu, hatutachelewa tu, dawa ni kuroga tu. Luka anasema kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi itakuwaje katika mti mkavu?
Ni Luka 23 20, Luka 23 31. Nyau anasema wewe jamaa hujawahi shinda kesi hata mmoja, huni tu. Msomari anasema mzee Slaa avune alichokipanda, mzee wa hovyo, mzushi mwongo, anataka kusabotage taifa la Tanzania. Mwingine anasema Dr. Slaa apewe haki yake. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika chapisho la Peter Madeleka ambaye ni wakili msomi kweli kweli kutoka hapa nchini Tanzania. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa. Karibu katika ulimwengu wa siasa, na mimi ni D wa KOA TV. Tukutane wakati ujao, bye bye.